Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Kwa jina naitwa Melito Chaula, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu naenda Moshi. Nilikata tiketi, nilikuwa nataka nipande gari la Arusha Express. Nilipoenda pale ofisini kwao Nane Nane wakaniambia, nikamwambia mbona mnanikatia tiketi ya Ngairo? Wakaniambia hii ni shirika moja na Arusha Express. Nilikata Alhamisi asubuhi saa 12. Leo asubuhi nimefika Nane Nane nikapanda Arusha Express ikaja. Tunafika Uyole wakanikagua tiketi yangu kuta ni ya Ngairo. Wakaniambia mbona hii gari sio hili, shuka. Kwa hiyo wakanishusha na mizigo yangu Nane Nane. Kwa hiyo nikaanza mimi Uyole. Kwa hiyo nikaanza kutoka Uyole kurudi tena Nane Nane. Nafika Nane Nane nakuta ofisini pale hawapo. Nampigia simu na sasa sijui yuko Tunduma, sijui yuko wapi. Kwa hiyo hadi saa hizi hatujapata suluhisho na hela zetu hatujarudishiwa, na wamesema mimi kwa sababu alinichaji 56. Wakati huyu amekuja yule ameniambia nauli hadi Moshi ni 52. Kwa hiyo pia ni wizi, afu na hilo gari wametuambia alipo kabisa. Kwa hiyo wametufanyia unyama hadi sasa hatujui na kama tutasafiri, afu sisi ni wanafunzi, Jumatatu inabidi tuwe darasani.
Kwa jina naitwa Skola Alfonsi. Mimi nilikuwa nasafiri kutoka Mbeya kuelekea Dar kimasomo. Nimekata tiketi tangu jana, lakini mpaka leo hii kufikia muda huu sijapata usafiri.
Nini sasa maoni yako kwa serikali?
Maoni yangu kwa serikali, serikali iweze kuchukua hatua kwa hii kampuni Ndenjela, kwa sababu tangu tumeambiwa usafiri upo, lakini mpaka saizi hivi hatujafanyiwa chochote kuhusu kusafiri na hatujaelewa mpaka leo hii tunasafiri kupitia usafiri gani.
Kwa jina naitwa Stella Elasto. Mimi siku ya tarehe 25 nilienda kumkatia tiketi mwanangu kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kimasomo. Kwa hiyo nilipofika pale, mimi lengo langu nitaka nipande gari ya Darax kwa sababu ile ndio naiamini. Nilipofika pale wale vijana wa stendi wakanipokea, wakanibeba yani kama mzigo kunipeleka ofisini. Tulivyofika ofisini wakaniambia, mama unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda namsindikiza mwanangu naenda Dar es Salaam, anaenda kimasomo. Wakasema mama, magari leo yote yamejaa. Inabidi tufanyeje, tukutafutie gari la kesho. Nikamwambia lakini hata kama mtanitafutia gari la kesho, mimi nataka kupanda gari ya Darax. Wakaniambia sawa, haina shida. Basi wakanikatia tiketi. Hiyo tiketi iliandikwa Panda. Basi mimi nikauliza mbona hii tiketi imeandikwa Panda badala ya kuandikwa Darax? Wakasema ni kampuni moja, kwa hiyo hata usiwe na shaka. Nikatoa hiyo hela 40,000, tukapewa ile tiketi na mwanangu tukarudi. Asubuhi yake tarehe 26 nikamsindikiza mwanangu stendi Uyole kwa ajili ya kuondoka. Basi tukafika ile gari tukaambia wale vijana kaja kutubeba kutupeleka kwenye hiyo gari ya Panda. Nikamwambia mbona sio hii gari? Akasema tuangalie tiketi. Tiketi walivyoangalia akasema mbona ni Panda lakini sio Panda hii, subiri ya mara ya pili. Tukasubiri hiyo gari ya pili, mtoto akapandishwa kwenye gari akaondoka. Alipofika Igurusi akanipigia simu. Mama ameniambia hii gari nani hii tiketi hawaitambui, kwa hiyo anataka kunishusha mama, nifanyeje? Nikasema hapana, mwambie huyo dereva asikushushe, naomba niongee naye. Basi nikaongea naye akasema mama, huyu mtoto wako tunamshusha kwa sababu tiketi yake hatuitambui. Nikasema naomba msimshushe, basi alipe nauli tena. Basi mtoto akalipa ile nauli tena 40,000. Kwa hiyo ikabidi mimi nirudi tena ofisini Nane Nane. Nilipofika Nane Nane nikamwambia jamani, mbona ile nani gari mwanangu ameambiwa anashushwa na nauli tumetoa? Akasema hapana mama, basi imetokea tu, yani ni matatizo tu ya kiofisi, basi hela yako uje jioni tutakupa. Jioni hiyo juzi baba nimeenda hamna nauli, sikurudishiwa. Njoo asubuhi jana nimeenda napigwa kalenda, subiri hatutakaa kiufundi kiofisi utarudishiwa. Njoo mchana jana. Mchana jana nimeenda hakuna. Nikapewa namba ya simu akasema wewe mama unani tutakutumia tu kwenye M-Pesa. Basi mimi nikamwamini yule kijana, lakini kila nikimpigia mpaka sasa hivi hapokei simu. Kwa hiyo leo ndo nimeondoka tena kwenda Uyole, nikafika ile ofisi imefungwa na huyo kijana sijamuona tena. Na ndo maana sasa wasamaria wema ambao wanatutetea wasafiri ndo tumekuja nao mpaka hapa.
Mimi naitwa Mary Mwankenja. Nilikuwa namsindikiza mtoto wangu kwenda chuoni Dodoma. Tumekata tiketi ya Shabibu. Yule aliyemkatia tiketi akampa ya Majinja ya nini? Ngailo. Kumbe hiyo basi la Ngailo alipo. Najimu asubuhi kumsindikiza Uyole, kumbe basi alipo. Tunampigia simu anasema utapanda basi la pili. Linakuja la pili hamna. Mara utapanda la Chaula. La Chaula hamna. Ndio nikachukua uamuzi wa kufuata Nane Nane. Kufika Nane Nane nikatoa ripoti polisi. Polisi ndio wakanisaidia mpaka kufika Sumatra. Ndio hapo.
Kipi kilichowaleta hapa?
Kilichotuleta hapa ni kudai haki zetu kwamba mtoto wangu asafiri. Kwa kweli nasikitika sana kwamba Wanatufanyia unyama sana sisi abiria. Natoka saa 11 mpaka saizi sijala kitu, na sielewi watatufanyaje.
Naitwa Consolata Mlimwa, ni abiria wa basi la Ndenjela kutoka Mbeya kwenda Dar. Kilichotuleta hapa kituo cha polisi ni kwamba tumekuja kudai haki yetu. Tulitakiwa kusafiri leo, lakini gari tumeambiwa halipo. Huku stendi ofisi zao zimefungwa na kule tulikokata mawakala hawapo. Tukiwauliza ni ubabaishaji tu ambao unajitokeza.
Kwa hiyo sasa
Kwa ndo tupo hapa tunasubiri utaratibu uendelee ili tujue mwafaka ni nini, kama tunakatiwa gari lingine au tunarudishiwa nauli zetu.
Nini maoni yako sasa kwa jeshi la polisi?
Kwa jeshi la polisi mimi naona wawafuatilie kiumakini hawa watu kwa sababu wamekuwa wababaishaji siku nyingi, sio leo wala jana. Kwa hiyo waitishe labda mikutano, watusaidie sisi abiria.
Mimi naitwa Noah Andrew Mwakatumbula, ni ajenti wa Abudi na pia ni mwenyekiti wa stendi kwa maduka, wasafirishaji, yote nashughulika mimi mwenyewe. Na sijaanza leo, nimeanza kipindi. Lakini cha ajabu kwa sasa hivi nakuta ni tofauti usafiri wetu wa zamani na sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi vijana wameingia watundu, vijana wa disco, vijana wanaokuja kutuharibia kazi. Ni kama leo hivi unavyoiona hapa Ndenjela. Inawezekana Ndenjela hataki kutoa gari kwenda Dar, lakini huyu mkata tiketi ndo anayeforce. Angalia wateja wanavyosumbua, na hangaikia Babudi huku na hangaikia Ndenjela huku. Sasa ambacho tunaiomba serikali iangalie, sisi ni walalamikaji lakini sio wenye vinani vya kufanyia kazi. Stendi yetu ya Mbeya ni tofauti na stendi zingine. Tunalalamika kila leo, lakini ukilalamika wanasema wewe umewafanya nini? Mimi sina lock up. Mimi sina kwamba nitamweka huyu mahabusu, sina. Lakini wanatuumiza. Angalia wateja kama hivyo wa Ndenjela toka asubuhi saa 11:30 tunao hapa. Wanahangaishwa tu. Yule kijana aliyekata tiketi angekuja, kwa sababu mimi niliamua niwatolee gari moja Tunduma ya Abudi iwachukue iwapeleke, lakini siwaoni. Je, nitatoa gari ya tajiri yangu tupu iende Dar es Salaam na watu wana hela hawaonekani? Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo vya sheria, kila chombo ambacho kinani wajaribu kututembelea hapa stand. Hizi tiketi za kuandika tu bila makampuni hazitufai.
Labda nini sasa ushauri wako, pengine uboreshwaji sasa, nini kiboreshwe?
Kuboresha nafikiri kwa sasa hivi ni kwamba ije ile misako. Wakati anatembeza msako hapa tulikuwepo na kina Fande Mashaka, akina Fande Rama, wakiwa na Rogasian yule alikuwa OCD hapa. Hayakuwepo haya, yalisha kabisa. Alikuja pita hapa katikati yule mdogo Veko, yalipungua kabisa. Sasa hatuelewi yameibukia wapi mpaka unakatia wateja 43 wote unabaki wao wanahangaika. Haya tuko na kina Sumatra, tuko na Chakua, lakini utamshtaki nani mwenye kampuni muone? Kwa sasa hivi mwandishi wa habari naomba, sijui kama atanisikia Mpinga, sifahamiani naye, lakini najua ni mtu mfanya kazi toka alikuwepo akiwa mkuu wa matrafiki, na hii ni eneo lake yeye. Sasa hii hao wanafanya uharibifu ni eneo la trafiki. Nilikuwa naomba kuanzia kesho kama anaweza atuletee msako tu hapa, ipite hapa, ipite kama ilivyokuwa anapita siku zote operation. Watu ni wengi, wapiga nondo wamejificha humu humu, wazurumaji wako humu humu. Kweli kama mwandishi wa habari mtu hofu unaandikia watu 43 wala hujali, unategemea nini? Watu 43 umewaandikia tiketi wala huna hofu. Watu wanawaandikia tu vitiketi humo ovyo ovyo. Wanawaficha, wanawaleta asubuhi. Unapanda hapa asubuhi unakuta gari moja na tiketi 14 za magari ya tofauti tofauti. Walikamatwa hapa. Lakini nafikiri kipindi kile Mpinga alikuwa hajafika. Kwa sasa hivi mimi namuomba kama Mpinga au mkuu wa mkoa Makala watusaidie. Ni stendi peke yake ambayo ina matatizo hii. Ni peke yake, lakini hamna stendi. Angalia Ubungo. Rusha Mwanza, nenda Iringa, ni tu peke yake. Mtu mmoja anaulizwa na watu 7, unaenda wapi, unaenda wapi, wanamfuatilia tu. Lakini hatuna cha kufanya, tufanyeje? Tuliambia tusichukulie sheria mkononi, atatugeuka. Kwa hiyo waifanye wao hiyo sheria, naomba sana.
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed, ni mwenyekiti wa baraza la ushauri Sumatra mkoa wa Mbeya. Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inaonekana kwamba abiria Wanayetumia vyombo vya usafiri ndani ya mkoa wa Mbeya, ukweli ni kwamba wanadhulumiwa haki zao kwa makusudi mazima. Tumepiga kelele sana, vitabu vinazunguka, wamiliki wa makampuni nao vitabu wamezagaza ovyo, abiria wanakatiwa tiketi ambayo magari yalishaondoka na miaka mitatu iliyopita. Sasa huu wizi umekuwa ni mkubwa mno. Tuombe hili zoezi la kuwaondoa hawa wapiga debe, sio hii ya kubipu kana kwamba wamefanya kazi siku moja, kesho kutwa hawarudii ile zoezi. Hili zoezi liwe endelevu. Nimejaribu kumwandikia sana barua mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Kila kitendo cha kutaka kukutana naye naona mpaka kesho hakizaa matunda, ili nimueleze ni namna gani abiria wetu wanahangaika. Fikiria kwa mfano hii kampuni ya Ndenjela imekuwa ni mwiba kwa abiria wanaotumia usafiri huu wa kampuni ya Ndenjela. Anafanya vyovyote vile anavyotaka. Sasa nafikiri mdhibiti afike sehemu ya kuchukua hatua. Hawa wanaotesa hawa abiria ni Watanzania wenzetu. Leseni kwa nini wasisitishe? Kuna kigugumizi gani cha kushindwa kusitisha leseni ya huyu mtu anayesumbua Watanzania namna hii? Mimi sioni. Kama ni kweli sheria zipo. Fikiria toka asubuhi abiria wamelipa nauli, itakiwa waondoke saa 12 hapa. Mpaka hivi tunavyoongea kwa muda huu gari halipo, aliyewakatia tiketi ameingia mitini, Ndenjela mwenyewe simu hapatikana mezima. Sasa haki za hawa abiria ziko wapi? Tunakwenda polisi, polisi nao wanasema nendeni mwachukue hela. Tunakochukua hela hakujulikani. Kwa hiyo inaonekana hawa abiria hawana msemaji. Yaani inaonekana msemaji anawaangalia matajiri, matajiri ndio inaonekana wana haki. Lakini kama kweli na hawa wanyonge, kama anavyozungumza Mheshimiwa Magufuli, inatakiwa tugeuze, tuangalie haki za hawa wanyonge nazo zilindwe, ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka pande zote mbili. Isionekane tu kwamba hawa wamiliki wa magari tutasitisha abiria nani safari. Unasitisha safari, lakini wanaokuwezesha kuonekana barabarani ni hawa abiria. Kwa hiyo kwa kuzungumza haya, tuna imani kwamba serikali naliona ilifanyie kazi hii kampuni ya Ndenjela. Kwanza kama sasa hivi hata ofisi yao haijulikani iko wapi. Tiketi tumekwenda nane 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 nane. Kuna vitu ambavyo halmashauri nayo ya jiji la Mbeya imefanya vitu vya ajabu, inapangisha watu wasiojulikana. Sasa hao wasiojulikana nao tunataka tujue wale waliopangishwa, wanaoacha vyumba wazi, watu wanakatiwa tiketi ambazo hawajulikani, nao wachukuliwe hatua. Halmashauri nayo kama inapuuzia, na yeye mkurugenzi hayuko juu ya sheria, na yeye achukuliwe hatua, kwa sababu naye hatimizi wajibu wake ipasavyo, ili kuondoa haya malalamiko ya kurundikana wapiga debe, vitabu hewa, yani imekuwa ni shida.
Okay. Kwa jina naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Mbeya. Hali iliyojitokeza kwenye stendi yetu hii ya Mbeya kwa siku ya leo ni kwamba kuna kampuni ya mabasi ya Ndenjela Jet ambayo walikata tiketi, lakini kwa bahati mbaya kuanzia asubuhi basi lao halikuweza kuonekana hapa stendi. Abiria waliokatiwa, watoa huduma kwa kweli wapo ambao wamefaulishwa kwenye magari ambayo yalipata nafasi, na mpaka sasa hivi kuna abiria ambao tunao hapa, abiria 6 ambao hawakupata huduma ya usafiri. Hii ni kulingana na magari kujaa, kwa sababu kwa msimu huu wa sasa hivi abiria wamekuwa ni wengi kuliko mabasi tulionayo. Lakini nini tunafanya? Kwa sababu tumeona hili ni tatizo ambalo mtoa huduma wa usafirishaji hakuweza kulitatua kwa mapema. Kwa kweli sisi kama wadhibiti tutamchukulia hatua. Tutamchukulia hatua kwa sababu taratibu za usafirishaji kama mmiliki anazijua ya kwamba inatakiwa uhudumie abiria wako ndani ya masaa 2. Ukipata tatizo uweze kuhakikisha kwamba aidha umewasafirisha kwa kutumia usafiri mbadala au uweze kuwarudishia nauli zao wao watafute usafiri mbadala. Kwa kweli kwa hali ya leo usafiri mbadala ulioweza kupatikana umewasafirisha abiria wengine, lakini hao waliobaki huduma mbadala imeweza kukosekana. Ndio maana sasa tunachukua hatua ya kwamba mtoa huduma analazimika kuwalipia gharama za chakula, gharama za malazi na kuhakikisha kwamba kesho wanapata huduma ya usafiri. Taratibu zingine za usafiri zimeshafanyika, tunaamini kwamba abiria wetu watasafiri kesho, lakini taratibu zingine tunaendelea nazo ili ziweze kukamilika, kwa sababu mtoa huduma mwenyewe kwenye tumeendelea kumtafuta kupitia simu hakuweza kupatikana, na watoa huduma wake wengine ambao amekuwa wasaidizi wake kwenye ofisi wapo ambao wameshikiliwa kwa hatua zaidi. Tunatumaini kwamba kwa tatizo hili kwa kweli Limekuwa likionekana kwa watoa huduma wanapokwama kutoa huduma, taratibu zile za usafirishaji huwa tunaelekeza ni nini cha kufanya. Lakini kwa mtoa huduma huyu, kwa kweli kilichofanyika hadi sasa, yeye anasema kwamba amekwama. Kwa upande mwingine, kwa wale waliokatisha tiketi wanasema walikwama kwa sababu gari lilionekana kuwa na ubovu, lakini kwa hali halisi ilitakiwa aangalie namna ya kuweza kupata gari lingine. Ni kweli ukiangalia vituo vyetu vingine kama Tunduma, Kyela, ambako tungetegemea kupata gari la kuweza kuwasafirisha abiria hawa wote, imeonekana kila gari linalokuja lina nafasi labda mbili, linachukua wawili. Hao wengine wamesafiri, lakini waliobaki hao wachache tunaendelea kuhangaikia ili waweze kusafiri kutoka kwenye kituo chetu hiki cha Mbeya kuendelea na safari. Mara nyingi matatizo haya yamekuwa yakitokea hasa pale inapoonekana kwamba mtoa huduma aidha gari lake limefeli na hajapata namna yoyote ya huduma nyingine ya usafiri. Nikichukulia mfano, kuna siku moja hapa kwenye stendi yetu hapa pia ambapo mtoa huduma huyu basi lake lilikwama kusafirisha abiria, lakini yeye mwenyewe alifanya jitihada ya kuhakikisha kwamba ametengeneza basi na basi likaja hapa stendi ili abiria wapande waweze kuendelea na safari, lakini abiria wenyewe walikataa, wakasema sisi sasa hatuna uhakika na hilo basi. Lakini sisi tunaamini kama wadhibiti kwamba haya mabasi yawezekana basi likawa limefika stendi likaonekana lina hitilafu. Kwa kweli mkaguzi wa magari hawezi akaliruhusu gari kuendelea na safari wakati lina hitilafu. Kimsingi inatakiwa liweze kufanyiwa marekebisho. Labda kitu kingine ambacho mimi pia nimekuwa nikisikia wadau wengine wakisema wa usafiri ambacho naweza nikasemea ni kwamba mtoa huduma huyu sisi tulimpatia leseni ya kusafirisha Mbeya Dar es Salaam akiwa na mabasi ya kujitosheleza. Ana mabasi ya aina ya Yutong na mabasi ya aina ya Higer yalikuwa yakitoa huduma, lakini kwa bahati mbaya ni kweli utoaji wa huduma wao mara kadhaa, saa zingine mabasi yamekuwa yakipata breakdown za hapa na pale, mengine yamekuwa yakipata labda ajali za hapa na pale. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye ruti mabasi yamepungua au basi limepata hitilafu. Kimsingi huwa linatengenezwa, linakaguliwa na mkaguzi wa magari, akishajiridhisha kwamba lipo kwenye hali nzuri ya kufanya safari, basi linaendelea kufanya safari.